Mama Dangote achezea kichambo kizito sana isee, ameambulia kusemwa na mashabiki wenye hasira kali mara tu baada ya kuonekana akimsifia ama kufurahishwa na Tiffah namna ambavyo anatumia mkono wa kushoto katika kula, jambo ambalo mashabiki hawajalipenda hata kidogo. Na sio kwamba wameanza hapa kutokupenda, hapana. Ni tangu ile siku ambayo Zari mwenyewe kupitia Insta story yake amepost hiyo video akimuonyesha Tiffah anakula wali na maharage, huku akisema kwamba ana lifestyle ya Uswahili Swahili, kwa maana kwamba japokuwa wako South Africa ni matajiri, lakini still wanakula wali na maharage. Na hata Tiffah ameweza kukitamka vizuri kwamba anakula nini, wali na maharage. Ni jambo ambalo watu walilipenda sawa, kula wali na maharage, lakini mada ikaanzia kwamba ni kwa nini mtoto anatumia shoto kwenye kula, hata kama ndio nature yake amezaliwa anatumia shoto. Kwa nini wewe mzazi usimtreat in a bad manner, kwa maana ya kwamba kushoto tumia kwenye kuandika na vitu vingine ambavyo unaweza kufanyia, lakini kuna upande wa kula, hebu jitahidi usitumie mashoto, kwa sababu tumewaona watu wengi sana sawa wanatumia mashoto, lakini kwenye kula unakuwa unamfundisha mtoto kwamba kwenye kula tumia kulia, na ndio maana unaitwa mkono wa kulia sio wa kushoto. Lakini Zari ndo tukamuona vile ambavyo amekuja kupitia Insta story yake akaanza kusema Watanzania, oh, mimi nikisema hapa mnaanza kusema nimewatukana, lakini amtumie akili zenu vizuri, mna brain zenu lakini mnashindwa kuzitrain zikaelewa vizuri mambo yanaendaje, kwamba mtu ndivyo alivyo. Bana, watu wengine wamezaliwa ni left hand hivyo hivyo, afu mkiambiwa kweli mnaanza kusema Zari anawatukana na issue nyingine kama hizo. Kwa amezungumzia kwamba yani tunazungumza vitu ambavyo hatutumii akili, kwa sababu mtoto amezaliwa hivyo hivyo, unamwambiaje mambo ya kutumia hands? Kwa sababu alishaanza kusema kwamba oh, kuna watu ambao wanasema Tiffah anatumia left hand ama anatumia mashoto, ndo akaanza sasa kuwachamba wa Tanzania. Sasa bana, limekuja huku kwa bibi. Bibi naye amezungumzia, ameiposti ile ile video ya Tiffah pamoja na mama yake, Tiffah akiwa anakula ule wali na maharage, huku Zari akiwepo pembeni pale. Alafu Mama Dangote akaandika, dada karithi mashoto kwa bibi na Uncle Romy Jons, then akaweka vimoja vya makopa. Na kitendo cha kuweka hivyo watu wamekitafsiri kwamba ni kama anapenda mtoto anavyotumia mashoto kwa upande huo hapo, hata kwa upande wa kula. Japokuwa amependa namna ambavyo familia, unajua, ikiongezeka watu wanaofanana inakuwa ni jambo la kheri, na inakuwa so unique, unajua, yani inakuwa ni kitu kizuri sana. Japokuwa ameweka hiyo video ndio imetafsiri watu vibaya kwamba na wewe bibi kumbe unatetea hadi kwenye masuala ya mtoto kula kwa kutumia mkono wa kushoto, ili hali huyo ni mdogo, kwa maana kwamba ukianza kumtreat ama kumfundisha sasa hivi asiweze kutumia mashoto hata kwa upande wa kula, basi inawezekana kabisa. Kwa hiyo huku kwenye comment watu wamemvaa sana Mama Dangote na kumwambia, he, sasa unamsifiaje mtoto kula mkono wa kushoto? Huku wengine wakisema kwamba jamani, sasa huyo ni mtoto, mbona povu linawatoka? Bana, yanakujaje hayo mambo yote? Na ndio hivyo anatumia mashoto. Sasa inakuwaje sasa, mbona mnaanza kutoa povu na kadhalika? Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi sana, lakini nitakupitisha kwenye comment namna zilivyo mara tu baada ya Mama Dangote kuandika hiki kitu siku ya leo. Na of course imekuwa ni habari ambayo inazungumzwa sana tangu siku ile watu na hata mimi nakumbuka nilikusogezea hapa na kusomea zile comment namna zilivyo, watu wanavyomwambia ni sawa Zari, ni vizuri unamfundisha mtoto ku react katika mazingira yoyote, kula chakula chochote, ili baadaye huko itakapofika aishi na mama, yani akubaliane ama aendane na mazingira yoyote, aelewe pia tamaduni, yeye ni mbongo. Sio kama anaishi South Africa basi nini, yeye ni mbongo. Kwa hiyo hayo mambo atakuja kuyakuta huko. Kwa watu walimsifia kwamba Zari ni mtu mzuri, yeye anawatrain watoto wake vizuri, lakini kwa habari ya mkono hapo ndo jambo likawa mbona shoto, mbona shoto. Zari akaja akawaka. Sasa kumbe bibi naye ni kitu ambacho anakipenda, kwa sababu hata Mama Dangote huwa anatumia mashoto. Na kuna siku pia ilipostiwa kuna video si ni picha ile aliiposti, kama sio Uncle Shamte ni Mama Dangote mwenyewe. Walikuwa kuna senior fulani hivi wanakula pale nyama nyama, sio na chips, sikumbuki ilikuwa ni chakula gani. Alafu Mama Dangote akaonekana anakula kwa mashoto. Na watu wakaongea kweli, he jamani mama, mbona unakula hadi kwa shoto? Kwa nini usitumie tu kwenye kuandika? Kwa kuna wengine ni sawa wanatumia left hand, lakini wanashindwa kabisa kucontrol kwa upande wa kula. Na utakuta wengine kwa kuwa wameshindwa hivyo, basi kila chakula wao wanatumia kijiko. Wanatumia shoto lakini wanatumia kijiko, ili mradi tu ile mikono isiende kwenye chakula. Na watu wengi sana wanaotumia shoto kwenye kula wanatengwa sana, kwamba siwezi nikala na mtu ambaye anatumia shoto. Unafahamu shoto una kazi nyingi sana. Hata kule choo bingo toilet mara nyingi sana unatumika ule. Kwa watu wanaona ni kama uchafu fulani hivi, unajua. Lakini na wengine ndio imekuwa ni kama kilema kwao, kutumia mkono wa kulia huo kwenye kula inakuwa ni ngumu sana. Sasa mwingine ni huyo hapa Tiffah, na hata Mama Dangote pia kwake tulishawahi kumuona anakula kwa kutumia shoto. Comment zinasemaje? Huyu hapa alicomment akasema wabongo walivyo watamsifia kula kwa shoto. Mwingine akaja akasema mimi nimechapwa mno fimbo mpaka niliacha mashoto. Huyu akikaa na mama yangu anarudi na kirema. Huyu hapa anasema hata kama ya kurithi ndio aliye chakula mashoto jamani mwe. Huyu hapa anasema Zari ana midomo mizuri, amwambie atumie mkono wa kulia kula chakula. Tunaye hapa mashoto lakini anakula kulia. Unaona watu wanashare testimony zao kwa maana kwamba kutumia mkono wa kushoto si vibaya, lakini kuna matumizi mengine like hivyo kula haupaswi kutumia huo mkono wa kushoto. Natakiwa Zari umuonye huyo mtoto. Lakini Zari kwenye ile video unaona kabisa ni kwamba ni kama ni kitu kigumu sana kwake kumbadilisha na aweze kutumia malia kwenye kula chakula. Na ndio maana akasema watu wengine wanazaliwa hivyo hivyo, hebu tumieni akili. Aha, haya sasa. Hivi kweli Zari kuna namna yote anaweza kumuelekeza Tiffah akaacha kutumia mkono wa kushoto kwenye kula? Sijui. Huyu hapa alisema Mama Dangote na anyway. Mwingine alicomment hapa akasema mfundishe mtoto maadili mema, kula ni mkono wa kulia, acheni maagizo yasiyo na msingi, labda kama mkono una shida. Huyu hapa anasema unapomwona mtoto anatumia shoto, jua mpaka kunanilia kule toilet ni shoto. So inabidi umfundishe kunanilia na kulia, kutofautisha mkono, yani kule toilet umfundishe kwamba unatakiwa utumie huu na kulia ili kutofautisha mikono, tuwe waelewa. Huwezi mlazimisha kutumia kulia, hatoweza kamwe. Yani anasema kwamba unapomuona mtoto anatumia shoto, jua mpaka hivyo hivyo anatumia shoto. So inabidi umfundishe. Yaani kwamba umfundishe kule anapoenda, kwa sababu kama kula anaweza kutumia shoto, kwa hiyo umfundishe kule chooni aweze kutumia kulia ili itofautiane. Kwa maana kwamba kwa matumizi kule ya chobingo kule uani aweze kutumia kulia, alafu kula muache shoto. Ili tofautiane kwamba yote isiwe na, yani mkono mmoja usio unafanya matumizi yote. Kwa hiyo watu wawe waelewa, usimlazimishe mtoto kutumia kulia, hatoweza yani kwenye kula. Huyu hapa akamjibu akamwambia una jina zuri la Kiislamu, kinachonisikitisha unasapoti mtoto kula mkono wa kushoto kwa kigezo amezoea. Mtihani huo dada yangu. Akamjibu akasema nina mtoto yuko hivyo, nimejitahidi sana atumie kulia ikashindikana, so ilibidi tufanye vice versa. Sasa nao ni binti ananisongea ugali na kushoto, anakula kushoto, ila yuko sawa tu, haina madhara. Pointi yake huyu anaeleza kwamba yani ukimwona mtoto amefikia stage hiyo hapo kwamba kwenye kula anatumia shoto, na bila shaka na hata kule toilet pia atakuwa anatumia shoto, lakini unaweza ukambadilisha kwa maana ya kwamba kule sasa toilet basi mfanye atumie lia, ile kushoto atumie kwenye matumizi mengine kama kula na kufanya vitu vingine ambavyo anaviweza, ila kule toilet aweze kutumia lia, yani uweze kumtofautisha hivyo ili huku kushoto usifanye mambo mengine pia pamoja na ya kule toilet. Na hapa ametoa experience yake kwamba ana mtoto hivyo hivyo, ila amejitahidi sana watumie mtoto mkono wa kulia, imeshindikana, so ikabidi wafanye vice versa, ule wa kulia ndo autumie toilet, then huu wa kushoto atumie kwenye kula na kazi zake nyingine. Haya sasa ushauri huo umetolewa. Mwingine hapa alikuja akasema kwamba kumbuka mtoto wa shoto utamjua tangu anapoanza kushika vitu kuweka mdomoni. Ulimbadilisha unarudisha, yani ukimbadilisha unarudisha, yani kuumwa. Hivyo mambo ya kulia kwenda kushoto. Mwingine hapa alicomment akasema unaweza tumia, mimi natumia ila kwa ajili ya kula tu. Mimi natumia left, lakini wazazi wangu walijitahidi sana kunifundisha kutumia kulia kwa ajili ya kula na nilikuwa siwezi kula, ila kwa kulia nilichezea cha moto mpaka nikakaa sawa. Kwa hiyo mambo yote natumia shoto, ila ni kila natumia kulia. Kwa hiyo mzazi anatakiwa awe na jitihada ya kumfundisha mtoto wake. Huo ni ushauri ambao anapewa Zari. Hakuna kitu ambacho kinashindikana. Hapo ni viboko na kumsema mpaka mtoto akae sawa. Sababu mama unajua kabisa maadili kwamba mkono wa kushoto matumizi yake ni haya na mkono wa kulia matumizi yake ni haya. Unapomfanya mtoto vice versa kwamba mkono wa kulia ndo atumie kule sehemu nyingine, alafu kushoto atumie Kwenye kula mambo hayo yanakuwaje sasa? Anyway, huyu mwingine hapa alisema hata mimi mashoto, lakini nilifundishwa kula kwa mkono huo, hapana. Huyu hapa anasema huo ni ujinga, ina maana unashindwa kuelekezwa, anashindwa kuelekezwa wakati wa kula jamani, huyo mama yake naye hamna kitu. Huyu hapa anasema hivi, hiyo mikono yenu ya kulia inashika vitu vingapi vichafu mpaka mumsimange huyu malaika hivi? Akili zenu kama alivyosema Zari hazina akili. Mje niwapatie stem cell, akili zenu zijitambue, kipi cha kuongea na kipi cha kunyamaza. Huyu hapa anasema watu walizingua tusema wanajua kuna watu wa mashoto, hata miguu sio mikono tu. Huyu hapa anasema hata kama ni kurithi sio vizuri, alafu huwa haileti picha nzuri, anaonekana hajarithi chochote bali wanafosi iwe Zari mpendwa. Jamani, anyway. Huyu hapa anasema kwamba mtoto anakula na mkono wa kushoto, alafu mnaposti mnajionyesha kabisa kwamba mnahararisha uharamu. Yaani kwamba mtoto anakula kushoto alafu bado mnamsifia mnaposti. Mwingine akasema Tiffah kama Tiffah, unaona? Huyu hapa anasema kwamba mwingine alicomment akasema au wanamdekeza mtu, mbona tunatumia mashoto lakini wakati wa kula tunakula kwa mkono wa kulia? Yaani hapo angekuwa anakula kwa kijiko hapo kweli ningesema mtu, maana kwa kijiko ndo rahisi kwa kula anayetumia kushoto, lakini kama kwa mkono walau ukimkataza anaweza kula kwa mkono wa kulia. Mwingine akasema kuna watu wana stress, kwani akilia mashoto inakuwaje haswa? Alafu cha ajabu chakula ni chake, kama uchafu ni wake. Hizo ni imani zetu tu, mbona mataifa tofauti wanatumia, hatujawahi sikia kama wamedhurika. Mtu mzima una comment eti ushetani tu, ka kwa mtoto mdogo hivi, tubadilike wabongo kwa kweli. Huyu hapa anasema japo karithi, je wewe unalisha mashoto? Hiyo kulisha mashoto ni mila za kikafiri na wazungu. Mwingine akasema yaani mimi asitokee mtu akanipangia matumizi ya mkono wangu. Sasa kama ni mkono wananilia, mbona upo mwilini mwako? Yaani kama ni mkono wa kufanyia zile kazi nyingine za toilet, mbona uko moyoni mwako? Msio, mimi ni my left na I'm proud of it, maana I'm different. So msimpangie Tiffah mkono wa kulia chakula. Haya. Huyu hapa anasema kweli, ila si sahihi mtoto wa Kiislamu kulia chakula kwa mkono wa kushoto. Mama Dangote, muelekeze mjukuu wako Princess Tiffah, kweli kazoea mkono wa kushoto, ila jitahidi asitumie katika chakula, si maadili mazuri. Mwingine alicomment akasema mama, muda mwingine usifurahie upuuzi, mtoto anakulia shoto unajisifia eti karithi kwa bibi, huu ni ujinga. Huyu hapa mwingine akacomment akasema wala hajarithi shoto hapo, analazimisha kuonyesha anatumia shoto, maana hata kuchota chakula kinamshinda kwa sababu sio mkono anatumia sana. Acheni ujinga kuiga wazungu. Huyu hapa anasema mashallah, mashoto mwenzangu huwa tuna akili, ila mkataze kula kwa mashoto kabla, labda kama anatumia kijiko, ila mkono hapana, atazoea hivyo alafu sio vizuri. Mwingine alikuja hapa akasema Waswahili ni wastaarabu, hawawezi kula kwa mkono wa kushoto. Ajifunze vizuri maisha ya Waswahili wa Afrika Mashariki, hawaishi hivyo. Waswahili ni jamii ya kistaarabu sana, usituharibie sifa. Huyu hapa anasema kama ni Muislamu kulia kushoto kama mikono yote kulia kushoto kama mikono yote miwili inapaswa ni ipo sawa, ni dhambi kubwa sana. Wewe ni bibi, usi sapoti vitu visivyokubalika. Unaona? Na comment ni nyingi sana, lakini hapa anasema mtu mzima ovyo anasapoti ujinga. Ameamua kuja kumtetea mama mnafiki huyu eti kirahisi kwa fulani. Sijui amemaanisha kitu gani, lakini ndo hivyo. Watu wengi sana hapa wamemwambia Mama Dangote ni sawa amerithi kwako na kwa Uncle Romy Jons, lakini jaribuni kumfundisha kutumia mkono wa kulia. Kimaadili si vizuri, lakini pia kiusafi na hata kidini pia Kiislamu inakuwa si jambo jema. Tukiwa kama mikono yote ni mizima, basi anaweza kabisa kubadilika. Tumeona wengine kwenye comment wanasema hadi fimbo alishikiwa na wakabadilika. Kwa hiyo hapo ni Zarina Hassan pamoja na bibi kuendelea kumuonya huyo mtoto na kadhalika, ili aweze kukaa katika mstari sawa. Lakini kwa Zari ameshasema hivyo kwamba Watanzania ndio hivyo, akili zetu hazina akili. Sasa sijui kama Zari anaweza akamtrain huyu mtoto kula kwa kutumia mkono wa kulia au atamuacha hivyo hivyo kwa kuwa ndivyo alivyoumbwa. I don't know, lakini ndo hivyo hapo Mama Dangote amechezea povu kwa maana kwamba usimsapoti mtu kwa kurithi.
kula kwa mkono wa kushoto. Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii.